Tunakwenda kule Mtwara, tunaelezwa ukosefu wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Sengenya iliyopo wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara kumesababisha wanafunzi kurundikana katika chumba kimoja cha darasa na wengine kulazimika kusomea nje ya vibanda, mazingira ambayo si rafiki kwa wanafunzi. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Nanyumbu anayo taarifa zaidi.
Hili ni darasa la pili katika shule ya msingi Sengenya lenye wanafunzi 119. Ukitaka kuingia katika chumba hiki unaweza kupitia sehemu yoyote kwa sababu haijulikani mlango upi au dirisha ni lipi. Paa lake pia limeoza. Licha ya ubovu huo, wanafunzi wanalazimika kubanana ndani ya chumba hicho na wengine kulazimika kusomea nje kwenye vibanda. Wanafunzi wanasema kuwa ni kero kwao.
Dirisha, yaani kila mtu anaweza akapita hapo, kama dirisha anasema huu mlango, kumbe mlango upo kule. Ili huu sio mlango, hili ni dirisha. Watu wanapita pita tu hapo. Basi tunaomba darasa liwe vizuri. Darasa chafu, kuna vumbi, batibati saizi zimeoza, boriti zimeoza, na madirisha mengi inabidi tuyatengeneze.
Ikifika kifuko, ikinyesha mvua, wale wanavujiwa, kwa hiyo inakuwa shida upande wao. Kwa hiyo tunaomba madarasa yapatikane katika shule ya msingi Sengenya.
Msongamano huo unaelezwa kuwa unapunguza uelewa wa KKK, yaani kusoma, kuhesabu na kuandika.
Katika kila darasa, mfano darasa la pili ambapo kuna wanafunzi 119 kukaa kwenye chumba kimoja, bado mwalimu hawezi kuwapitia wale wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inaonekana ni changamoto kubwa kiasi kwamba inaathiri hata upatikanaji wa KK kwa darasa hilo.
Je, viongozi wanazungumziaje tatizo la uhaba wa vyumba vya madarasa?
Na tatizo hilo lipo kwa ujumla katika wilaya ya Nanyumbu. Kuna tatizo kubwa la nyumba za walimu, kuna tatizo kubwa la vyumba vya madarasa, na hii kimsingi tumejipanga.
Nguvu ya wananchi ikitumika vizuri, serikali ikiongezea kidogo, na maana tutapiga hatua na tutakamilisha haya ambayo tumeamua kuyafanya.
Kutoka na